Nene nakulemeja kwipanda ntimve wipanda buli. Ube uhayaga tunasakile hoki mpaka nanali? Utamanile giki nali ibeshi lya manana? Unene utamanile giki nali jivuruge? Ube majivuruge uli mu si yane?
Ibana, gerelo. Cheki maneno nakamatiza baba na rerumeni ndo mama kayuma pua. Ya, ya, ya. Nyanda. Cheki buda. Ibana, njoo. Pondwa shinguku, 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 shinguku. Mapigo gani ya shinguku tena hayo? Baba, ukudeba bene. Bingwa ameshachanganyikiwa. Bayo. Gerero yo. Bayo lelo, nzokwana ngoketo mwaroni yukorera pe.
Kinehe ukushokeja kwipanda ntimve? Ameko nene nizile kubina mbina duhu, amo nene ukenya ki? Funganyaga wenge haraka mara moja. Pumbavu.
Yes, burudani inaendelea, unacheka kidogo, basi unaacha na maisha mengine yanaendelea. Sasa bila kupoteza muda, juzi kati hapo nilikuwa Nzega. Sasa pale Nzega nienda kwa shangazi yangu mmoja. Sasa nimefika tu pale Nzega nikakutana na vijana wawili. Hao vijana wanaishi Kahama. Kuna Dele Boy na Baraka Boy. Ni wasanii wa nyimbo za Bongo Flava na ni wafanyabiashara. Ina maana watu wanaojishughulisha. Ya, wanauza nguo minadani. Na nilipojaribu kuwachukua maelekezo wakasema kwamba wanaishi Kahama pale pale mjini. Kuna sehemu moja inaitwa Nyihogo, ndipo wanaishi. Na wanaimba nyimbo za Bongo Flava, na kama kuna support, basi wanahitajika kusapotiwa, kwa sababu vijana ndo nguvu kazi ya taifa, vijana ndo kizazi kijacho.
Oh,
Dele Boy.
Oh, yeah.
It's Gibran on the beat.
Kumbuka kale ka upendo kazama. Ni giki gitumye uminduke? Wagiye ukagenda kusema kwa mama, mama akawa analalama, akaona mi sina maana, akasema mi ni kibaka, sina nyumba wala gari, ila mi naona niko shwari.
Nimesema ni vijana wawili, kuna Dele na Baraka. Baraka ndo huyu aliyevaa kofia, wakati Dele Boy huyu aliyesokota sokota nywele. Hao ndo vijana wawili pendwa kabisa, na wanapatikana sehemu za Kahama. Ukifika pale Kahama watafute Dele Boy pamoja na Baraka, na wenyewe wanahudhuria minada yote ya pale Kahama, na sio Kahama tu, mpaka tena nje ya Kahama. Uyombe, Kagongwa, Mwime, kule Manzese, Uwanja wa Taifa, sehemu zote zile pale, Nyihogo pale pale. Kwa hiyo ni watu ambao ni mashuhuri, vijana wachapakazi, yaani in short ni mahandsome. Kwa hiyo mimi nawapa hongera, walinitafuta KULWA MAHAKAMA, nikapiga nao story, mambo yakaenda vizuri. Na vijana wengine wanaopenda muziki wa Bongo Flava, kama upo Kahama, upo wapi, basi watafute Dele Boy pamoja na Baraka, watakuelekeza jinsi pengine ya kunipata mimi au tu jinsi gani unaweza ukaimba, kwa sababu hata nyimbo zao zipo na nitawagongea moja hapa na mtaisikiliza. Kwa hiyo ni ngoma tu moja safi kabisa. Kwa hiyo ni vijana ambao nawakubali mno mno. Tukiachana na Dele Boy, bado narudi kwa mshikaji wangu Malendeja Mwana Pangalasi.
Dagumana ulomelwa duhu KULWA MAHAKAMA. Lazima haningile ntingwe mpaka matiga. Hii kwa sababu dagumana ulemva du mbehi tutinamana, nali hama, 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 shina kumbe isela tu. Sana ningile.
Ni mtu ambaye ashakuwa ni kama ambassador. Ninapozungumzia ambassador ni kama balozi wangu sasa. Ina maana mtu hawezi akafika kwangu bila kupitia kwa Malendeja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimpigia namba yake ya simu, basi unaweza ukanipata mimi. Wewe una duka, unafanya biashara, pengine wewe tu ni mchapakazi na yaani msanii, mganga kienyeji, una shida pengine ya kutangaziwa biashara yako, maana sasa hivi biashara ni matangazo. Sasa awashabiki wa KULWA MAHAKAMA, unapopata video hii ama video nyingine inayonizungumzia mimi, inayozungumzia pengine kazi zangu, mfano kata mkusola kanamba kuli Malendeja Mwana Pangalasi, afu ngantwila simu. Abingi ndakona kuti mna wasiwasi kidogo. Unapozungumza na mimi, unjagi wasiwasi.
Nene nati munhu tapeli, mimi sio muhuni. Nene nali kulwa, nati nhuni. Ina maana hakuna kazi unaweza ukanipa nisikufanyie. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa pengine amo uli mfumu, uli msanii, uli nshabiki dona, pengine uli ndemi, uli munhu wa kaya. Huenda labda unafanya kazi sehemu yoyote ile, unahitaji pengine promotion, promote kutoka kwangu mimi. Na nikakwambia pengine labda ni hela fulani. Kwa usiwe na wasiwasi, maana kila kitu kinatoka moyoni. Ulu kwibiwa tibiwa no. Nulwakima nulu usanga tu mukaona kama mtu olilwa hela. Tailwa ni hela bagosha. Sasa unapokuwa unamwamini mtu, kwa sababu kila imani inatoka moyoni. Unapomwamini mtu utafanya naye kazi, mwamini tu. Unaona? Mfano kwa tu Malendeja ngo alikuwa tu ni mtu ambaye wa kawaida, lakini mwisho wa siku akaniamini, tukafanya naye biashara ya kila mtu anamjua. So hata wewe unayenitazama leo, chukua tu maamuzi leo, niamini mimi. Kwa hiyo ninawapa ni kama ofa tena. Una biashara yako, una mtaji wako, una chochote kile, basi nipigie simu. Namba unazichukua kwa Malendeja, nipigie simu, tutawasiliana. Kama ni jinsi ya kukutangazia biashara yako, mimi nitakutangazia tena kwa moyo mweupe. Olitika ningana wasiwasi wowote, KULWA MAHAKAMA ati munhu wasiwasi. Kwanza namba KULWA MAHAKAMA. Aho nali ng'wihakama kuna vile. Kimomya no tutilo ng'wihakama, kwa sababu sheria inafuata mkondo wake. Sheria ni kama msumeno, inakula huku na huku. Unene na usenge nunu nene KULWA MAHAKAMA nawekwa ndani. Ni kisheria. Kwa hiyo kinachoendeshwa pale sio mtu, kinachoendeshwa ni sheria. Kwa hiyo inamtafuna mtu yoyote. Kwa cha msingi kuwa na imani na mimi.